A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Watukufu wa Islam, Yahudi aliendelea kumuuliza Bwana Mtume Muhammad miongoni mwa maswali ambayo alimuuliza Bwana Mtume Muhammad huyu Yahudi, alimuulizaje? Qala, akasema li ayi shay'in summiyatil Kaaba, ni kwa nini hii Alkaaba imeitwa Alkaaba? Kwa nini hii Alkaaba ambayo katika hichi kipindi sasa hivi watu wanaenda kuizunguruka, watu wanaenda kuhiji, kesho Mwenyezi Mungu atuamshe salama, tunaamkia katika sikukuu ya Idul Hajj, ya Idul Adha. Hii Alkaaba ambayo watu wanaenda pale kuizuru na kuizunguruka, kwa nini imeitwa Alkaaba? Li ayi shay'in summiyat alkaaba, ni kwa kitu gani imeitwa Alkaaba, au ni kwa sababu gani hii Alkaaba imeitwa Alkaaba? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad akajibu na kusema summiyatil Kaaba liannaha wasatu dunya. Aha. Kumbe katikati ya dunia ni pale katika Alkaaba. Akasema imeitwa Alkaaba kwa sababu pale ndiyo kitovu cha dunia, pale ndiyo katikati ya dunia. Watukufu wa Islam, unaweza ukashangaa, lakini haya maneno siyo maneno yangu, haya maneno ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kipindi ambacho kwamba anamjibu Yahudi. Na maneno haya yanapatikana katika kitabu cha Amalu Sheikh Saduq katika ukurasa wa 332. Maneno haya utakwenda kuyapata kwamba katikati ya dunia na kitovu cha dunia ni pale Makka, katika Alkaaba tukufu. Pale ndiyo katikati ya dunia, pale watu wanapokwenda kuhiji, pale ndiyo katikati ya dunia, katika Alkaaba tukufu. Yahudi akashangaa sana na akaendelea kumuuliza Bwana Mtume Muhammad. Faqala alyahudiyu akhbirni an tafsiri subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Yahudi anaendelea kuuliza na akataka kufahamu maana ya haya maneno manne. Subhanallah maana yake ni nini? Alhamdulillah maana yake ni nini? La ilaha illa Allah maana yake ni nini? Allahu akbar maana yake ni nini?